Shilawadu, shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu kwenye mitandao ya kijamii hasa WhatsApp. Taarifa kubwa ya kunyapia nyapia ambayo inasambaa katika magrupu mengi ya kiutu uzima ni kavideo kana kumwonyesha mwanadada mmoja hivi mduchu akiwa anafanya mambo ya kikubwa, ila mwanaume haonekani sura. Kwichi kwichi za kizushi zinadai kwamba eti yule ni mtoto wa star mkubwa wa filamu Tanzania, eti mtoto wa Kajala na P Funk wanavyodai. Lakini Kajala aliposikia tu akaona asinyamaze, akatoa bonge la povu. Binti Msekuzi, twenzetu.
Hey everyone, jamani, mimi sina shida na mtu kama akinichukia au akinisema mimi kwa kiti chochote kile, kwa sababu najua binadamu kuongea mmezoea, ila katika kuongea kwenu kuingilia na kujaji my life, naomba msimuingize mtoto wangu. Sijawahi kumwomba mtu anisaidie kulea hata siku moja. Mimi nimeona kuna video inasambaa, mnasema ni mwanangu, na mnajua kabisa siye Paula huyo, ili mradi tu mfurahishe roho zenu. Nilinyamaza, ila sasa naona mnakuelekea ni pabaya. Mnahisi yeye hana moyo au mnahisi haumii? Mwanangu anasoma na sitaki mumchanganye na mambo yenu ya kipuuzi. Vitu vibaya mnavyomwombea mwanangu viwarudie wenyewe. Leave my daughter alone. Mumwache mwanangu jamani, give us a break. Mtupumzishe jamani, fanyeni tu mambo yenu yatakayofanya mpate faida katika maisha yenu na sio mwanangu Paula. Na pia mjue kuwa mnadhalilisha huyo binti na sio Paula tena, na huyo binti ana wazazi na familia pia. Hope tumeelewana.
Comment 700, ila mpaka sasa hivi ninavyozungumza Kajala ameshalifuta hilo povu. Kabla ya shirika la Wambea kuja mtamboni, nimejaribu sana kumvutia waya Kajala, hapokei. Kajala nikamvutia waya mtayarishaji mkongwe mkubwa wa muziki, nikamvutia waya mtayarishaji mkubwa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, Baba Paula P Funk Majani.
Hello.
Hello P Funk, mambo vipi brother?
Sio mazuri, kwa heri.
Kwa nini? Hello? Hello? Hello?
Hatushindi.
U-heard?